Let us pray. Acheni tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Baba yetu, twainama mbele zako tena adhuhuri ya leo tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Mungu wetu tulizopata hata kupata neema na fursa kama hii Mungu wetu, hata kuketi miguuni pako Mungu wetu. Hili ni jambo kuu sana Mungu wetu ambalo liliwafikia wachache Mungu wetu katika kila kizazi Mungu wetu, kwamba Mungu wetu ulisema ulikuja kwa walio wako na walio wako hawakukutambua Mungu wetu, bali wale waliokutambua Mungu wetu uliwapa uweza Mungu wetu wa kufanyika watoto wa Mungu wasiozaliwa kwa mwili na damu Mungu wetu, bali kwa nguvu za Roho Mungu wetu. Shukuru sana kuona kwamba Mungu wetu katika ulimwengu huu wa sasa Mungu wetu umewatembelea walio wako Mungu wetu. Na ulimwengu Mungu wetu, kwa maana ni mali yako Mungu wetu, haukukutambua Mungu wetu, bali sisi kwa kutupenda Mungu wetu katufunulia siri hii Mungu wetu, hata tupate kukutambua Mungu wetu na tupate kutambua wakati wa kujiliwa kwetu Mungu wetu. Na ndipo Mungu wetu aona hatuna maneno ya kutosha Mungu wetu, kwayo kusema Mungu wetu shukurani iliyo ndani yetu Mungu wetu. Tukiona tabia yako Baba miongoni mwetu Mungu wetu, hakuna mtu anayeweza kumponya mwingine Mungu wetu, uponyaji ni wako Mungu wetu. Kuna mtu anayeweza kumfufua mwingine Mungu wetu, kufufua ni kwako Mungu wetu. Kuna mtu anaweza kumtia mtu nguvu Mungu wetu, ila ni wewe tu Mungu wetu. Baba, tutashuhudia kama yule kipofu wa kale Mungu wetu aliyesema Mungu wetu hajui, alipoulizwa akasema hajui Mungu wetu, lakini anajua kitu moja Mungu wetu, kwamba alikuwa kipofu na sasa anaona Mungu wetu. Sasa nasi tulikuwa vipofu wa mambo haya ya uzima Mungu wetu, lakini leo tutashukuru sana kwamba tunaona Mungu wetu, kwa maana tumeiona neema yako Mungu wetu, tumekuona wewe katika siku zetu Mungu wetu. Samehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu, kwa maana hayo ndiyo yanayotutenga na wewe Mungu wetu, hayo ndiyo yanayotusukuma mbali sana na wewe Mungu wetu. Baba, tukapata faraja yako Mungu wetu pindi tutakapoketi miguuni pako hata katika hiyo awamu ya pili Mungu wetu, kazidi kutunenea na kutufunulia siri hii Mungu wetu, na kuyazidi kuyaweka mambo haya wazi Baba yetu, hata tupate kuona kusudi lako nasi Mungu wetu, na mambo haya makuu na ya ajabu uliyotukirimia katika siku hizi zetu Mungu wetu. Napoendelea atakuomba ukaa pamoja nasi Mungu wetu, huwa mwanzo wetu Mungu wetu, na hata hatima ya mkutano wa leo Mungu wetu, tukapata kukuona wewe Mungu wetu. Tuongoze hatua juu ya hatua zako Mungu wetu, tupe ufahamu wako Mungu wetu, tukapata kufahamu maandiko Mungu wetu, tukapata kufahamu ujumbe uliotupelekea Mungu wetu. Baba, mkumbuke hata na ndugu yetu Mungu wetu, hana maneno yake ya kusema Mungu wetu, kuomba ukatia maneno yako ndani yake Mungu wetu, hata akapata kuinena hekima ya mbinguni Mungu wetu, ikawa ni wewe unayenena Mungu wetu kupitia chombo chako Mungu wetu. Ulituonyesha jinsi ulivyotembelea watu wako kwa urahisi Mungu wetu, watu wako wakakosa kukujua Mungu wetu. Ili hali Mungu wetu imekupendeza wewe Mungu wetu, utufungue macho tuzidi kuona pasia iliyo mwili wa ndugu yetu Mungu wetu, hata tukuone ukihudumu katika mibara hii Mungu wetu. Kuwa na hiyo njia yako na ajabu nasi Mungu wetu, waponya wagonjwa Mungu wetu, wazae walio wako Mungu wetu katika ufalme wako Mungu wetu. Elekeza walio wako Mungu wetu katika njia yako Mungu wetu. Wacha nuru yako ikaangazia wote walio wako Mungu wetu, walio katika ulimwengu huu wa sasa Mungu wetu. Tuweka mambo yote mikononi mwako tunapoanza Mungu wetu, hata kapofika tamati ya mchana mkutano wa leo Mungu wetu, tukalisifia jina lako na kusema kwa kweli Mungu wetu, wewe umekuwa pamoja nasi Mungu wetu. Tuomba na tukiamini ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. There are notes that are written by loved ones, and these are to the church. So I want to read them through. They are yours. God bless you, church. I would wish to praise the Lord with a song. This is Sister Skawa. God bless you, church. I would like to thank God for healing me and also for your prayers. This is Sister Mercy. Hata nasi tunafurahi sana kusikia ushuhuda kama huu, kwa sababu hii ni tabia ya Mungu inayodhihirika kwetu.
Amen.
Kuna waraka mwingine hapa pia umeandikwa, umetoka kwa Brother Ng'ang'a. Ndugu Ng'ang'a anasema, kwa kanisa Mungu awabariki sana kwa maombi mlioniombea, na Mungu wa mbinguni aliyasikia na kuyajibu, sababu yeye ni mwaminifu kwa kila ahadi yake aliyoahidi katika neno lake. Ameniponya kabisa.
Katika hali niliyokuwa ndani yake. Naamini ninamshukuru sana kwa sababu hakika ndugu na dada, sisi ndio tuliye na Mungu wa kweli kabisa. Na pia nashukuru kwa msaada na kwa mchango mlionipa na kwa kunitia moyo zaidi na tumaini. Nasema Mungu awabariki na awajaze na baraka zote za rohoni, na upendo wake uzidi kufurika ndani ya mioyo yenu na neema yake isiyo na mwisho. Ni waraka mrefu, lakini waraka unaotutakia baraka nyingi. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya huu uponyaji. Lilikuwa ni jambo ngumu sana, hata mimi nilipitia kati yake. Ni jambo ngumu sana na chungu sana. Na ni chungu sana. Ilifika mahali mpaka nikafika kuwaza sana, nikaona kwa kweli huu mwili tunaambiwa kila siku, lakini huu mwili si kitu. Huu mwili unaweza amka leo, hata unaweza jisikia mwenye afya sana leo, baada ya masaa mawili huyuko. Mimi niliondoka hapa nikaenda mazishi ya yule ndugu yetu aliyeuawa hapa. Nikiondoka hapa nilikuwa nimesikia kama nimepata nafuu, sikuwa na shida. Lakini kufika huko, mimi nilifika huko hata kama wenye tulikuwa nao huko wangejua ile hali nilikuwa, hakuna mtu angekubali kukaa karibu na mimi. Nilitoka nikaenda kulala kwa miti huko. Hata unalala tu kwa mchanga mahali mti umeangusha angusha matawi. Unalala hapo, lakini si ati nikupenda unapenda kulala. Hauna njia. Tukasukuma, tukaendelea, tukamaliza hiyo shughuli. Mungu akawa na njia yake. Kwa sababu hata wakati tulikuwa tunasafiri kwa basi, wale wenye basi kama wangejua ile hali mimi nilikuwa, hawangeniruhusu niingie hiyo basi. Lakini nilikuja, Mungu akatujalia, tukaja, kwa sababu unajua uponyaji ni wake. Kila kitu ni, hata ukiona ni dawa umekunywa, hata yeye tu ndiye ameprovide hiyo njia. Si yeye ndiye amewapa, si ndiye amewapa hawa madaktari hekima ya kung'ang'ana na hiyo miili ya pepo, kwa sababu dawa haing'ang'ani na uhai wa pepo, inang'ang'ana na huo mwili wa pepo. Uhai wa pepo bado ungali tu. Basi kashukuru Mungu sana kwa sababu katika hali hiyo nilipitia hali ngumu sana, lakini Mungu alikuwa na njia na mimi. Nimepona, sikukosa chochote. Siku ya Jumamosi iliyofuata tukaja hapa, tukawa na ushirika. Mimi hata nilikuwa nafikiri nitazimika katikati. Lakini Mungu alikuwa na njia yake. Wakati huo nilikuwa nasikia koo imeshikana kabisa, sikuwa nasikia hata kutoka hapa kwenda, kutoka hapa nje kurudi hapa nilikuwa nina hema. Nikasema sasa hata tukiongea nyumbani tunaongea tu hivi maneno matatu manne, mimi nimeanza kuhema. Nikasema sasa imekuwa ni kuja kunena hapa masaa mawili matatu, mimi nitakuwa wapi? Lakini sikutazama hayo. Mimi nilisema mwenye kuniita hapo, hata yeye mwenyewe anaweza nena. Hata si lazima mimi niwe hapo. Anaweza hata nena hapa na maneno haya afikie kila mtu nikiwa hapo tu. Mimi nikasema nikaja, tukaendelea. Mimi kwa wakati nitoka hapa nilienda kumshukuru Mungu sana. Kwa sababu tangu wakati hiyo sikurudi mahali hiyo hali niliyokuwa. Nilizidi kuwa bora na sasa niko imara kabisa. Sina shida yoyote. Basi wakati huu tutampa Sister Skawa nafasi amtukuze Mungu kwa wimbo wake, tukichukua zaka na sadaka zetu. Sister Skawa, huu ni wakati wako.
God bless you.
Amen.
Shall praise the Lord with song number 319. I am on the gospel highway, Pressing forward to the goal, where for me a rest remaineth in the homeland of the soul. Every hour moving onward, not a moment to delay. I am going home to glory in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way. I am going home to glory in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way. I am going home to glory in the good old-fashioned way. From the snares of sinful pleasure, here my feet are always free. Though the way may be called narrow, it is wide enough for me. It was wide enough for Daniel and for David in his day. I am glad that I can follow in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way. I am going home to glory in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way. I am going home to glory in the good old-fashioned way. Many friends have gone before me. They have laid their armor down. With the pilgrims and the martyrs have obtained a robe and crown. On this road they fought their battles, shouting victory day by day. I shall overcome and join them in that good old-fashioned way, in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way. I am going home to glory in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way. I am going home to glory in the good old-fashioned way. Just a few more steps to follow, just a few more days to roam, but the way grows more delightful as I'm drawing nearer home. When the storms of life are over and the clouds have rolled away, I shall find the gates of heaven in the good old-fashioned way, in the good old-fashioned way, in Fashioned way. I am going home to glory in the good old-fashioned way. In the good old-fashioned way. In the good old-fashioned way. I am going home to glory in the good old-fashioned way.
God bless you for your good song. And we glad that we are in that old good fashioned way. It has been thus all the years, and it is thus in our days. We thank God for that. Let us pray for the offering. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba, taziweka zaka na sadaka zetu mbele zako Mungu wetu. Baba, ukapata kuzipokea Mungu wetu. Wewe una njia yako Mungu wetu ya kutenda Mungu wetu. Ulihitaji sehemu hii Mungu wetu katika neno lako Mungu wetu, na kama vile ulivyoweka neno lingine Mungu wetu, katuwekea hata hili Mungu wetu. Tunapoliendea hatuliendei tu Mungu wetu kama wanadamu Mungu wetu, bali twaliendea kwa ufunuo Mungu wetu, kijua ni neno lako Mungu wetu, na neno lako laambatana na kila baraka Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu, zitakapoondoka mahali hapa hizi zaka na sadaka Mungu wetu, zikatekeleza kusudi lako Mungu wetu, ukazishika zikapata kuwa mkononi mwako Mungu wetu, ukaendesha mambo yote yanayozihusu hizi Mungu wetu. Katika hizi Mungu wetu ukaelekeza injili yako Mungu wetu Baba, na ukafanya na ukatenda kazi yako Mungu wetu kama vile ilivyokupendeza ulivyoviweka Mungu wetu. Tuwajiweka wakfu hata nasi Mungu wetu, tukiweka na hizi Mungu wetu, tujiweka wakfu nafsi zetu Mungu wetu, tukapata kukubalika kwako Mungu wetu hata katika hiyo awamu ya pili Mungu wetu, ukapata kutunenea Mungu wetu na kutufunulia mambo haya Mungu wetu. Tusije Mungu wetu tukaondoka mahali hapa vile tuliingia Mungu wetu, bali tukapata kuondoka mahali hapa Wakristiano walio bora sana Mungu wetu kuliko vile tulivyoingia Mungu wetu. Tukapata kuwa ni watu waliokukaribia sana Mungu wetu kuliko vile tulivyokuwa mchana wa leo Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi tunapoanza Mungu wetu hata mwisho wa yote Mungu wetu, tukaona baraka zako Mungu wetu na rehema zako Baba miongoni mwetu Mungu wetu. Ni katika yote Mungu wetu tuomba na tukiamini, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen. Tukimkaribisha ndugu yetu, kuna wimbo tunaibaga ni Tabibu wa Karibu. Tabibu wa Karibu, sijui inakuwa namba ngapi? 110. Tuimbe wimbo huo namba 110 katika nyimbo zetu za Kiswahili. Song 110 in our Swahili hymn books ni Tabibu wa Karibu. Si amekuwa karibu nasi. Acha tena tusimame. Tukimaliza wimbo huu ndugu yetu atakuwa anakuja hapa. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, peke limetukuka, jina lake Na amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, wekeni imetukuka jina lake Yesu. Kuliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, wekeni imetukuka jina lake Yesu. Kila mume asimame, sifa zake zivume. Wanawake na washike, tusifu jina lake. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, wekeni imetukuka jina lake Yesu. Na vijana wote tena wampendao sana, waje kwake wawe wake wa utumishi wake.
Let us pray.
Tuombeni.
Our Heavenly Father, we come again before you this afternoon.
Amen.
As one time you speak, Father, through one prophet, you say, "Look unto me until the end of the world that you may be saved."
Amen. Amen. Amen.
Right now, Father, we are looking upon you because there is no one else can be looked.
Lord. Amen.
It is only you that, Lord, we may be saved.
Amen. Amen.
Thank you, Father, for what you have done to every one of us, revealing yourself to us to know this way.
Amen. Amen.
And Father, you share with us your own perfect might.
Amen.
Father, thank you. We believe and we trust on you.
Amen.
Continue, Father, drawing us to you until, Father, you hide us in Jesus Christ.
Lord. Amen.
In the name of the Lord Jesus Christ, we pray.
Amen.
You can sit down.
Unaweza kuketi.
We see
Tumeona
the new birth
kuzaliwa kupya
is an experience
ni kituko,
by the Holy Ghost.
ni kituko cha Roho Mtakatifu.
That's the time now you become a new creature in Jesus Christ.
Hapo ndipo tunafanyika kiumbe kipya katika Yesu Kristo.
And then now you have your own experience.
Na hapo unakuwa na kituko chako,
You know When you know when you are baptized in that body,
Unajua wakati ulipobatizwa ndani ya mwili huo,
and you know when you enter in him,
na unajua wakati ulipoingia ndani yake,
then you become one of his family.
ukawa mmoja wa jamii yake.
The old nature has passed away, has gone away.
Ile tabia ya kale imeondoka
Now the new nature has sent in your heart.
na sasa tabia mpya imeingia ndani.
Then you start living another life.
Na hapo unaanza kuishi maisha mengine.
And it called personal experience.
Na
Inaitwa.
kinaitwa kituko cha mtu binafsi.
Yeah. It is experience.
Ni kituko.
There's nobody can teach you about that experience.
Hakuna yeyote anayeweza kukufunza juu ya kituko hicho.
Yeah, it is because it is you and God.
Ni kwa sababu ni chako wewe na Mungu.
Even the Bible says,
Hata Biblia inasema
the one who will give a new name
yule atakayempa jina mpya,
is the one who he's given that name.
yeye peke yake ndiye atajua amepewa jina hilo,
And the who give, he knows he give who.
naye mwenye kupeana anajua amempea nani.
Yeah. Yeah. Nobody know about that when you get in. It is only God.
Hakuna mtu anayejua unapoingia ndani ila ni Mungu tu.
And it is God take you inside of him.
Na ni Mungu anakuingiza ndani yake.
So now, let us open the Bible to see another lesson this afternoon.
Sasa wacha tufungue Biblia tuanze somo lingine alasiri ya leo.
We open the Bible in the book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 12 and Ephesians chapter 4, verse 6.
Nafungua Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 na Waefeso mlango wa 4 kifungu cha 6.
1 Corinthians chapter 12,
Korintho wa kwanza mlango wa 12
we are reading verse 12 to 13.
nasoma kifungu cha 12 na 13.
For as the body is one and hath many members, and all the members of that one body, being many, are one body, so also is Christ. For by one Spirit are we all baptized into one body, whether we be Jews or Greeks, whether we be bond or free, and have been made to drink into one Spirit.
Amen. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi zote tulibatizwa kwa mwili kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu watu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
In the book of Ephesians chapter 4, verse 4 to 6,
Katika waraka kwa Waefeso mlango wa 4 kifungu cha 4 hadi cha 6.
there is one body and one Spirit, even as you are called in one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God and the Father of all, who is above all, and through all, and in you all.
Amen. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
Yeah.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
And in you all.
Na ndani yenu nyote.
You see, there is only one body
Unaona? Kuna mwili mmoja tu
and one Spirit,
na roho moja,
even as you are called in one hope of your calling.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
One Lord, one faith, one baptism,
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
And one God, and one God, and the Father of all,
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya wote na katika wote
who is above all, and through all, and in you all.
na ndani yenu wote.
And we see there is only one body.
Na tunaona kwamba kuna mwili mmoja tu.
And you see here in even here in Ephesians say there is one body.
Na hapa katika Waefeso inasema kuna mwili mmoja tu.
and one spirit.
na roho mmoja.
One body and one spirit.
Roho moja na mwili mmoja na roho mmoja na Bwana mmoja
And one Lord. And one faith.
na imani moja
And one baptism.
na ubatizo mmoja.
You see, there is no two body.
Unaona, hakuna miili miwili,
Even there is no two spirit
hata hakuna roho mbili
in this body.
katika mwili huu.
And in this body, you are baptized by one spirit.
Na ndani ya mwili huu mnabatizwa kwa roho mmoja,
Yeah. And there is only one body you can be baptized.
na kuna mwili mmoja ambao ndani yake waweza kubatizwa,
And that body is the body of Jesus Christ.
na mwili huo ni mwili wa Yesu Kristo.
So in our lesson of this evening, in the Spirit, you are baptized into the body,
Katika somo letu jioni ya leo, katika roho unabatizwa ndani ya mwili, mwili wa Kristo.
in the body of Christ. In the Spirit, you are baptized into the body of Christ.
Katika roho unabatizwa ndani ya mwili wa Kristo.
Christ has a body, and that body is called the body of Christ.
Kristo ana mwili, na mwili huo unaitwa mwili wa Kristo.
And in that body, you are baptized.
Na ndani ya mwili huo ambao unabatizwa ndani yake,
You are baptized by one Spirit.
unabatizwa na roho moja,
Yeah, and that Spirit is none spirit, is another spirit, is Christ's Spirit himself.
na huyo roho si roho mwingine ila ni Kristo mwenyewe.
Is the one baptize you into his body.
Yeye ndiye anayekubatiza ndani ya mwili wake.
Yeah, you are baptized in that body by his own Spirit.
Unabatizwa ndani ya mwili huo mmoja katika roho wake.
And we see there is no two body, there is only one body.
Na tumeona kwamba hakuna miili miwili ila mwili ni mmoja, na mwili huo ni mwili wa Yesu Kristo.
And that body, it is the body of Jesus Christ. And you are baptized in that body by the Holy Spirit.
Na unabatizwa ndani ya mwili huo na Roho Mtakatifu.
When you get that experience of being born again by the Spirit of God,
Ukipata hicho kituko cha kuzaliwa mara ya pili na Roho wa Mungu,
that's the time now you are baptized into the body.
huo ndio wakati unapobatizwa ndani ya mwili.
And you see, there is only one body, and that body, it is a church.
Na unaona kuna mwili mmoja tu, na mwili huo ni kanisa,
And that church is one.
na kanisa hilo ni moja,
Now, it is one, it is one church.
ni kanisa moja.
And by one Spirit, we are all baptized
Na kwa roho
into one body.
moja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili mmoja.
And when you are baptized in that body,
Na unapobatizwa ndani ya mwili huo
then you are in him.
unakuwa ndani yake.
Yeah, because this body,
Kwa kuwa
it made by the Holy Spirit.
mwili huu unafanywa na Roho Mtakatifu.
And you know, when that body, it started on the day of Pentecost,
Na mwili huo ulianza siku ya Pentecost, wakati kanisa lilipozaliwa,
when the church was born, when the church was created.
wakati kanisa lilipoumbwa.
It was created on the day of Pentecost by the baptism of the Holy Ghost.
Liliumbwa siku ya Pentecost kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And all those who followed him, they are baptized into that body by one Spirit.
Na wote waliomfuata wakabatizwa wote ndani ya mwili huo kwa roho mmoja.
Every one of them are baptized.
Kila mmoja wao alibatizwa.
In the day of Pentecost, they are baptized into that body, and that body started there.
Katika siku ya Pentecost walibatizwa wote katika mwili huo, na huo mwili ulianza hapo.
Because it is the Holy Spirit of God come down
Kwa maana ni Roho wa Mungu aliyeshuka
and fill all those bodies
na akaijaza miili hiyo yote, miili ya waaminio,
of the believer, and all of them now are baptized into one body.
na wote wakabatizwa ndani ya mwili mmoja.
And when they are baptized in that one body, that time they become one.
Na walipobatizwa ndani ya mwili huo mmoja, wakati huo wakafanyika mmoja,
And that body was one.
na mwili huo ulikuwa mmoja.
So they become one because all of them, they are baptized by one Spirit.
Kwa hivyo wakafanyika mmoja kwa kuwa wote walibatizwa na roho moja.
And there is no other way we to be in that body. It is only by baptized by one Spirit.
Na hatuna njia nyingine yote ya kuwa ndani ya mwili huo ila tu kubatizwa kwa roho moja.
Because you see, the Bible says, by one Spirit, for by one Spirit are we all baptized into one body.
Kwa maana Biblia unaona inasema kwa roho moja, kwa kuwa kwa roho moja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili mmoja.
Whether we be Jews or Greek,
Iwe tuwe Wayahudi ama Wayunani,
whether we be born or free, tuwe watumwa,
tuwe watumwa au watu huru,
have been all made to drink into one spirit.
zote tumenyeshwa roho moja.
Either you are who or he,
Uwe nani ama nani,
unless you are baptized in that body.
ni mpaka ubatizwe ndani ya mwili huo.
When you are baptized in that body, then you become one with God.
Unapobatizwa ndani ya mwili huo, hapo unafanyika mmoja na Mungu, na hilo ndilo kanisa.
And that is the church. Here in this message called Israel and the Church,
Katika ujumbe huu unaoitwa Israeli na Kanisa,
chapter 2
mlango wa pili,
of that Israel and the Church, there are four.
kitabu cha pili, hizo vitabu ni nne.
I think there are four or five.
Katika hicho kitabu cha pili Israeli na Kanisa,
In paragraph 30,
katika paragrafu ya 30, tazama,
look, by one Spirit we are all baptized into one body,
kwa roho moja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili mmoja
and we become member of this body.
na tunafanyika washirika wa mwili huu.
In Romans 8 verse 1,
Katika Warumi mlango wa 8 kifungu cha kwanza,
there is therefore now no condemnation to them that are in Christ.
hakuna hukumu ya dhambi, hakuna hukumu ya adhabu kwa wote walio ndani ya Kristo, ya Kristo.
Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale wote walio ndani ya Kristo. That to say, there is therefore no condemnation to them that are in Christ, to them that are in that body,
Hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo, wale walio ndani ya mwili huo,
that walk not after the flesh,
ambao hawaenendi kwa kufuata mwili,
but in spirit.
lakini katika kufuata roho.
And a man that is in Christ Jesus
Na mtu aliye ndani ya Kristo Yesu
walks after spirit things.
hutembea kuwafuata mambo ya rohoni.
Kufuata mambo ya roho.
Amen.
To the world, it is carnal minded.
Kwa ulimwengu huyo mtu ni ujinga. Kwa ulimwengu
Kwa mtu huyo kwa ulimwengu ni
ni mtu wa kimwili,
anaonekana is a carnal.
anaonekana ni mtu wa mwili tu,
It is a foolishness.
anaonekana ni mjinga, unaonekana ni ujinga.
Wewe ni mjinga kwa ulimwengu. But to them that believe,
Lakini kwa hao waaminiao
it is everlasting life.
ni uzima wa milele.
Amen.
Amen.
There you are.
Tuko hapo.
How marvelous.
Jinsi lilivyo la ajabu.
Then what can harm you?
Basi ni nini kitakacho kudhuru?
You are in Christ.
Wewe uko ndani ya Kristo.
And just as sure as God raised Jesus from the dead,
Na kwa uhakika kama vile Mungu alimfufua Kristo kutoka kwa wafu,
we will come in Christ. Amen.
tutarudi katika Kristo. Amina.
Amen. Yes, we got two. We got two.
Ndio, ni lazima.
God done promise it.
Mungu aliahidi hilo
For just as sure as that body goes up, I am in that body, I have to go with it.
kwa sababu kwa uhakika kama huo mwili ulivyopaa na mimi niko ndani ya mwili huo, ni lazima nipae pamoja nao.
If you are in that body, when he come to pick that body, which is the church,
Kama uko ndani ya mwili huo, atakapokuja kuunyakua mwili huo ambao ni kanisa,
then you are picked, because he come to pick the body,
basi wewe utanyakuliwa. Kwa maana anakuja kuchukua
his own body.
mwili wake mwenyewe.
And then those who are in that body, then he come to pick those who in that body.
Na wale walio ndani ya mwili huo, atakuja kuchukua wale walio ndani ya mwili huo,
Those who already been baptized into that body by the Holy Spirit.
wale ambao tayari wamebatizwa ndani ya mwili huo kwa Roho Mtakatifu.
Jesus don't come to pick human being.
Yesu haji kuwachukua wanadamu,
Yeah, he come to pick his own spirit that he descended here.
anakuja kuchukua Roho wake Mtakatifu aliyeshuka hapa.
Yeah. The one descended here, the one who making the body.
Yule aliyeshuka hapa ndiye anayeutengeneza mwili, Roho Mtakatifu.
Yeah, the Holy Spirit. He don't come to pick human being.
Haji kuchukua wanadamu,
He comes to pick up his own body, which was formed by the Holy Spirit.
anakuja kuchukua mwili wake mwenyewe uliofanywa na Roho Mtakatifu.
And those who are in Christ, no condemnation to them that is are in Christ.
Na wale walio ndani ya Kristo hakuna hukumu ya adhabu,
They have passed from death unto life.
wamepita kutoka mautini na kuingia uzimani.
They don't walk after things of the flesh, they walk after the things of the Spirit.
Hawaenendi kuyafuata mambo ya mwili, wanaenenda kuyafuata mambo ya roho.
That's why you see here in Romans chapter 8,
Ndio unaona katika Warumi mlango wa 8, wacheni tusome.
let us read. Romans 8,
Warumi mlango wa 8,
let me get few verses there.
acha nichukue vifungu kadhaa hapo.
There is therefore now no condemnation to them that which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hii imekata.
Wale ambao hawaenendi
Wale waenendi kuufuata mwili bali kuufuata roho.
bali wanaenenda kwa kufuata Roho.
Amen.
Verse 5.
Kifungu cha 5.
For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit.
Amen. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Yeah, they think about things of flesh.
Wanafikiri mambo ya mwili.
They don't think about spiritual things.
Hawafikiri juu ya mambo ya roho. Aha. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Yeah, only the things of the Spirit, because now they are in Christ.
Wanafikiri mambo ya roho kwa kuwa sasa wako ndani ya Kristo.
In paragraph 14,
Katika kifungu cha 14,
for as many are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
For you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father.
Kwa kuwa hampokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Iletao, the Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the son, we are the children of God.
Roho mwenyewe kishuhudia pamoja na roho yetu ya kuwa sisi tu wana wa Mungu.
And if the children then hear of God and join here with Christ, if so be that we suffer with him, that we may be also glorified together.
Na kama tu watoto, basi tu warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
Yeah. Let me read another message here.
Wacha nisome ujumbe mwingine hapa.
You see, after you are born again,
Baada ya kuzaliwa mara ya pili,
when you are baptized into the body, that's the time now you are born again.
unapobatizwa ndani ya mwili, huo ndio wakati umezaliwa mara ya pili.
You have your own experience with God.
Una kituko chako mwenyewe na chako wewe mwenyewe na Mungu.
Chako wewe mwenyewe na Mungu, because you are in the body.
Na Mungu. Kwa kuwa uko ndani ya mwili, ya mwili.
Kwa sababu wewe uko ndani ya mwili. In this message called
Katika huu ujumbe unaoitwa
the resurrection,
kule kufufuka,
kule kufufuka, for 1953.
ulihubiriwa mwaka 1953.
But in paragraph 9,
Katika paragrafu ya 9,
then so then, if you are anchored in Christ,
halafu basi kama wewe umetia nanga ndani ya Kristo
and by one Spirit you are baptized into one church,
na kwa roho moja umebatizwa ndani ya kanisa moja,
you think You are going to let me get by with that?
Unafikiri utaniruhusu niepuke na hilo?
By one Spirit we are all
Kwa roho moja sisi zote,
not joined
si kujiunga,
in, but we are baptized into one body,
sio kujiunga, lakini tunabatizwa ndani ya mwili mmoja,
body of the believer.
mwili mmoja wa waaminio.
Mwili mmoja wa waaminio.
Amen.
You see now that in that body,
Unaona sasa, ndani ya mwili huo, tunapobatizwa ndani ya mwili huo na Roho Mtakatifu,
when we are baptized in that body by the Holy Spirit, you are baptized in the body of the believer.
unabatizwa ndani ya mwili wa waaminio.
So that's where now we can be called the believer.
Hapo ndipo tunapoweza kuitwa waaminio,
Because now we are in the body of the believer.
kwa kuwa tuko ndani ya mwili wa waaminio.
See, all baptized, wote wamebatizwa, not join in,
Unaona? Wote tumebatizwa, sio kujiunga,
baptized in.
lakini tumebatizwa ndani.
How we be baptized?
Tunabatizwaje?
By one water?
Kwa maji moja?
No.
Hapana.
One lake? No.
Katika bahari moja? Hapana.
No. By one Spirit are all we baptized into one body,
Kwa roho moja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili moja,
and we become member of that body.
na tunakuwa washirika wa mwili huo.
Oh my, if that don't make me feel good to think of that,
Kama hilo halinifanyi mimi kuhisi ama kujisikia vizuri kufikiria juu ya hilo,
so what can harm you?
ni nini kinachoweza kukudhuru?
And then in that body,
Na ndani ya mwili huo
when we come in,
tunapoingia ndani
we are sealed, not from one revival to another,
tunatiwa muhuri, si kutoka kwa uvuvio moja hadi mwingine,
but until the day of our redemption.
bali ni hadi siku ya ukombolewa kwetu.
In Ephesians chapter 4, verse 30,
Katika Waefeso mlango wa 4 kifungu cha 30,
grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed until the day of your redemption, until your redemption.
msihumuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwake mlitiwa muhuri hadi siku ya kukombolewa kwenu.
Now, if you are having just upside and down,
Kama wewe unakuanguka na kusimama na kurudi nyuma,
backsliding, up and down,
leo umesimama kesho umeanguka,
and in and out,
mara uko ndani mara uko nje,
and this and that way,
njia hii na njia ile,
you don't know where you are standing.
wewe hujui unasimama wapi.
You haven't sealed yet.
Hujatiwa muhuri bado.
See,
Unaona?
when a box car out here on the track that passing by here,
Wakati gari la mzigo linalopitia hapa katika hii reli,
the first thing you know, they start packing it
wakati jambo la kwanza unajua wanapoanza kupanga mzigo ndani yake
and putting thing in it.
na kuweka bidhaa ndani yake,
Well, then it has to be inspected before it can be sealed.
ni lazima ikaguliwe kabla haijatiwa muhuri.
The inspector comes around.
Mkaguzi huja,
If everything's going to shake loose on the truck,
kama vitu zitayumbayumba ndani zimelegea,
he will make you tear it out and put it over again.
atakufanya uitoe chini na uipange tena.
That's what we do from one revival to another.
Hivyo ndivyo tunavyofanya kutoka kwa uvuvio moja kwenda kwa mwingine.
That is right.
Ni kweli.
Clean, clean, clean her out.
Tunasafisha,
Start over again.
tusafishe na tuanze tena.
Just come on back and start again.
Rudi na uanze tena.
When once you have really got packed in and God's Spirit has the light of way,
Wakati umepangwa vizuri na Roho wa Mungu ana ukumiliki
and you become a child of God, then the door is closed.
na unafanyika mwana wa Mungu, hapo mlango unafungwa
A seal is put on that door.
na muhuri unawekwa kwa mlango huo.
And That door cannot be opened
Na huo mlango hauwezi kufunguliwa
until it is destination.
hadi ifike hatima ya safari yake.
Is that right?
Kweli
The work destined to be.
kazi imepangwa kuwa.
So therefore, we are sealed by the Holy Ghost until day of your redemption.
Kwa hivyo sisi tumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu hadi siku ya kukombolewa kwako.
That's the only thing we must understand, that when we are called,
Hilo ndilo jambo la pekee tunalofaa kufahamu kwamba tunapoitwa
we are not called to be only a member of a group.
hatuitwi kuwa washirika wa kikundi,
We are called to be a member of the body of Jesus Christ.
tunaitwa kuwa washirika wa mwili wa Yesu Kristo.
And nobody can take you in there.
Na hakuna mtu anayeweza kukuingiza ndani.
You are taken in that side, in that body by the Holy Spirit.
Unaingizwa upande huo ama ndani ya mwili huo na Roho Mtakatifu.
That body, that body of Christ, which is the church, which made by the Holy Spirit, the owner of that body, who is the Holy Spirit,
Mwili huo, huo mwili wa Kristo ambalo ni kanisa linalofanywa na Roho Mtakatifu, mwenye mwili huo ambaye ni Roho Mtakatifu, yeye ndiye aliye na haki
is the one have right to take you in that body.
kukuingiza ndani ya mwili huo.
And he take you because he's again inspector. He inspect your life all the time.
Tena yeye ndiye mkaguzi. Yeye anakagua maisha yako wakati wote.
He check your life all the time if you have right to be put inside there.
Anayakagua maisha yako kila wakati aone kama una haki ya kuingizwa ndani.
Yeah. If you see something loose,
Akiona kitu ambacho kimelegea,
he let you until you are cleansed and washed by the Holy Ghost,
anakuacha hadi utakapokuwa umeoshwa na kutakaswa na Roho Mtakatifu,
until you become the way he wants you to be.
hadi ufikie kiwango anachotaka uwe.
And he put everyone who was predestinated to be in that body.
Na anamweka kila mmoja aliyekusudiwa kuwa ndani ya mwili huo.
And he knows them.
Na anawajua.
And those who will be very fully obedience of the word and they believe every word.
Na anajua watakao kuwa watiifu kabisa kwa neno na watakao.
Watakao kuwa waaminio kwa kila neno.
Amen.
Let me quote another for you.
Wacha ninukuu ujumbe mwingine. Nikunukulie ujumbe mwingine
Called God Perfecting His Church.
unaoitwa
His Church.
Mungu akilikamilisha kanisa lake.
Akilikamilisha kanisa lake.
Amen.
For 1954.
Ulihubiriwa mwaka 1954.
Yeah. For 1954. In paragraph 74,
Katika paragrafu ya 74,
so we are sealed in the kingdom of God
kwa hivyo tunatiwa muhuri katika ufalme wa Mungu
until Jesus returns again.
hadi Yesu atakaporudi tena.
The blood being spread,
Damu imemwagwa,
it is for whosoever will.
ni ya yeyote yule atakaye.
Let him come.
Wacha na aje.
The Holy Ghost stand tonight as a witness to bear record of the ministry of Jesus Christ.
Roho Mtakatifu anasimama leo kama shahidi ili kushuhudia injili ya Yesu Kristo, huduma ya Yesu Kristo,
Who do? Signs and wonder take place.
ishara na ajabu zinafanyika,
The gospel being preached.
injili inahubiriwa,
Everything taking place according to his word.
kila kitu kikiendelea kulingana na neno lake.
The signs are hanging up everywhere.
Ishara linaning'inia kila mahali, kila mahali juu za kuja kwake.
Everywhere of his coming. Don't you want to go when he comes?
Je, hutaki kwenda wewe atakapokuja?
Hutaki kwenda wakati anapokuja?
Nataka.
Yeah, you must need it.
Amen. Amen.
So you must do what as the Holy Spirit asking you to do.
Na kwa hivyo lazima ufanye yote anayokuuliza kufanya Roho Mtakatifu.
The only thing you can do
Jambo la pekee unaloweza kufanya
if you are baptized with the Holy Ghost
kama umebatizwa kwa Roho Mtakatifu
and sealed in the kingdom of God, the church,
Na kutiwa muhuri katika ufalme wa Mungu, yani kanisa,
rested assured,
umekaa ukiwa na uhakika
if you remain in that church of the living God,
kama utasalia kuwa ndani ya kanisa hilo la Mungu aliye hai,
you will go in the resurrection.
lazima utaenda katika kufufuka.
You got.
Ni lazima, ni lazima, ndiyo Bwana.
Yes, sir. Stay in the church of God.
Kaa ndani ya kanisa la Mungu.
I don't mean denomination.
Simaanishi madhehebu ama kanisa linaloitwa kanisa la Mungu.
Church of God. I mean here is only one church,
Namaanisha hapa kuna kanisa moja, na kanisa hilo,
and that church, that's those that are born again.
na hilo kanisa ni wale waliozaliwa mara ya pili.
I have been in the Branham family 40 years, 45 years, and they have never did ask me to join the family.
Nimekuwa katika jamii ya Branham kwa miaka 45 na hawakuniuliza hata mara moja kujiunga na jamii hiyo.
I was born in the family.
Nilizaliwa ndani ya jamii hiyo.
I was a Branham, and that how we come into the church of the living God.
Mimi nilikuwa Branham, na hivyo ndivyo tunavyoingia ndani ya kanisa la Mungu aliye hai.
We are born by the Spirit, by the Holy Spirit, by one Spirit.
Tunazaliwa na Roho Mtakatifu kwa roho mmoja.
Yeah. By one Spirit we are baptized into that body.
Kwa roho mmoja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili huo.
Methodist, Baptist, Presbyterian, Catholic, and any whosoever can be born into the body of Christ by the Holy Ghost baptism.
Wote Wakatoliki wa PCA na wote wanaoweza kubatizwa na Roho Mtakatifu wawe katika mwili wa
What?
Kristo
Yeah, in the body of Jesus Christ by the Holy Ghost baptism.
kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
For in the scripture that we read in Corinthians, it said, by one Spirit we are baptized into one body,
Tuliposoma katika Wakorintho ilisema kwa roho moja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili mmoja
and we become a member of the body, of that body.
na tunafanyika washirika wa mwili huo.
If you are not a member tonight or this evening,
Kama wewe si mshirika wa mwili huo usiku wa leo ama jioni ya leo,
may the Lord help you to become a whole we pray.
amen. Bwana na akusaidie
Bwana na akusaidie tunapoomba kuwa mshirika wa huo.
mshirika wa mwili huo.
It is a serious matter.
Amen. Amen. Ni jambo la muhimu sana.
Ni jambo la muhimu sana.
Amen.
Yeah. To get in the body,
Kuingia ndani ya mwili,
you have passed from death unto life.
umepita kutoka mautini na kuingia uzimani.
Yeah. It is a mystery.
Ni siri.
Yeah. There is only one body.
Kuna mwili mmoja tu,
There is only one Lord.
kuna Bwana mmoja
And there is only one Spirit.
na kuna Roho mmoja
Eh? And there is only one hope.
na kuna tumaini moja na kuna imani moja
And there is only one faith. Eh? Eh? And one God, the Father of all,
na Mungu mmoja, Baba wa wote na aliye juu ya wote
and who above all, and in all, and in them all, and in them all.
na ndani yetu wote na ndani yetu sisi wote.
Is the one, is the one, is the one, is the one Lord, is one Spirit.
Ni Bwana mmoja, ni Roho mmoja.
Yeye ndiye Bwana moja, yeye ndiye Roho moja.
Amen.
Eh? He baptized you in that body.
Anakubatiza ndani ya mwili huo.
The Bible says, he that heareth my word and believe
Biblia inasema yeye alisikia neno langu na kuniamini, life, ana uzima wa milele.
have eternal life, has passed from death unto life.
Amepita kutoka mautini na kuingia uzimani.
Yeah, I think people, they are hearing.
Nafikiri watu wanasikia.
In another message called the Hebrew,
Katika ujumbe mwingine unaoitwa Waibrania
chapter 5 and 6,
mlango wa 5 na wa 6.
you know that book, it have chapter 1, chapter 2, chapter 3, and then it have chapter 5 and 6, like it combined together.
Katika hicho kitabu kina milango hiyo ikifuatana, lakini inapofika mlango wa 5 wa 6 ni kama imeshikanishwa.
Because it called 5 and 6.
Maana unaitwa mlango wa 5 na wa 6.
It is for 1957.
Ulihubiriwa mwaka wa 1957.
Yeah.
I want to quote for you something there
Nataka kuwanukulia kitu hapo.
for 1957.
Huwa wa mwaka 1957.
In paragraph 18, 118,
Katika paragrafu ya 118 inasema,
it says, For by one Spirit we are all baptized into one body.
kwa kuwa kwa roho moja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili mmoja.
By the Holy Spirit baptism,
Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu
we are baptized into that body.
tunabatizwa ndani ya mwili huo,
And we are free from sin.
na tuko huru kutoka kwa dhambi.
God don't see you no more.
Mungu hakuoni tena,
He only see Christ.
anaona tu Kristo.
Anaona tu Kristo. When you are in that body, he see only Christ.
Unapokuwa ndani ya mwili huo, anaona Kristo peke yake.
God cannot judge that body.
Mungu hawezi kuhukumu mwili huo, tayari ameuhukumu.
He has already judged it. He took our judgment and invited us in.
Alichukua hukumu yetu na akatualika ndani.
And by faith, through grace, we walk and accept our pardoning, and the Holy Spirit bring us into this fellowship with him.
Na kwa imani, kwa njia ya neema, tunaenda na kupokea msamaha wetu, na Roho Mtakatifu analete.
Na Roho Mtakatifu anatuleta ndani katika ushirika pamoja naye, and we walk not more after the things of the world, but we walk in the Spirit.
Amen. Amen. Na hatuenendi tena kufuata mambo ya ulimwengu, bali tunaenenda katika kufuata mambo ya Roho.
Yeah, from that time now, we are in that body.
Kutoka wakati huo tunakuwa ndani ya mwili huo.
We are not anymore alien. Now we are fellow citizen.
Hatui wageni tena, bali tunakuwa wenyeji.
Tunakuwa wenyeji.
Amen.
Yeah. Yeah, tunakuwa wenyeji.
Amen.
Yeah. When we have never received the Holy Ghost,
Wakati ambapo hatujapokea Roho Mtakatifu,
then we are unfar.
tuko mbali, ni wageni tulio mbali, tuko nje.
Sisi ni wageni. We are outside. We are not one of that body.
Hatuko sisi mmoja wa mwili huo.
We thank God because He has revealed to us these things.
Tunamshukuru Mungu kwa kutufunulia mambo haya.
Let us go to the Genesis.
Twende katika Mwanzo.
Genesis chapter 6.
Mwanzo mlango wa 6,
We are reading verse 3, verse 13 and 14.
soma kifungu cha 13 na cha 14.
And God said unto Noah, the end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them, and behold, I will destroy them with the earth.
Amen. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umefika mbele zangu. Wacha nirudie. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Make thee an ark of gopher wood. Rooms shall thou make in the ark, and shall pitch it within and without with pitch.
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa rami.
You see?
Unaona?
That's the way God showed Noah what to do
Hivyo ndivyo Mungu alimuonyesha Nuhu jinsi ya kufanya
and how he could be saved.
na vile angeokolewa.
You see, even that ark,
Unaona hata safina hiyo,
you see, it will be It shall be pitched in within and without with pitch.
Unaona, itapakwa ndani na nje na itafunikwa ndani na nje na rami.
Yeah. That to say, it will be sealed outside and inside.
Hiyo ni kusema itatiwa muhuri ndani na nje
Yeah. With that pitch.
na hiyo rami.
Yeah. That's what God instructed Noah to do.
Hivyo ndivyo Mungu alimwagiza Nuhu kufanya.
And it was only way that Noah could be saved through that ark.
Na ndio njia pekee ambayo Nuhu angeokolewa kupitia safina hiyo.
Yeah. There is no other way he could be saved outside the ark.
Hakuwa na njia nyingine ya kuokolewa nje ya safina.
Now in the same chapter 22, the same chapter verse 22,
Sasa katika mlango huo huo kifungu cha 22,
thus did Noah according to all that God commanded him to do, commanded him, so he did he.
amen, ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Yeah. He could not be saved outside the ark, but he did as God has commanded him to do.
Hangeokolewa nje ya safina. Lakini alitenda yote sawasawa na vile Mungu alivyomwamuru kutenda.
In chapter 7,
Katika mlango wa 7,
and the Lord said unto Noah, come thou and all their house into the ark.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina.
After God has inspected what Noah has done according to what God has commanded him,
Baada ya Mungu kukagua yote ambayo Nuhu alifanya, baada ya Mungu kumwamuru,
that's why you see, thus did Noah according to all that God commanded him, so did he.
mlango 22, kifungu cha 22 mlango wa 6, ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu kufanya, hivyo ndivyo alivyofanya.
Yeah, it will be the same to us.
Itakuwa hivyo kwetu.
When God see you have did as he commanded you to do,
Mungu akiona umefanya sawa sawa na vile alivyokuagiza kufanya ama alivyokuamuru kufanya,
you have obeyed all what he has told you to do,
umetii yote ambayo amekwambia ufanye,
you have believed everything the way he has already spoken to you,
umeamini mambo yote sawa na vile alivyokunenea,
because he's the one who now inspecting you.
kwa kuwa yeye ndiye anayekukagua.
Then verse 1 of chapter 7, and the Lord said unto Noah, come thou and all their house into the ark, for thee have I seen righteousness before me in this generation.
Basi mstari wa kwanza, basi baada ya kutenda haya yote, mlango wa 7 kifungu cha kwanza anamwambia Nuhu, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kazi za haki.
Noah was saved when he entered in the ark.
Nuhu aliokolewa alipoingia ndani ya safina.
He was not saved outside the ark.
Hakuokolewa akiwa nje ya safina.
If rain could rain when he's building,
Kama mvua ingenyesha wakati alikuwa akijenga,
he could be destroyed with the sinner.
angeangamizwa pamoja na wenye dhambi.
So after he have done all what he was commanded by God to do,
Kwa hivyo baada ya kufanya yote aliyoagizwa na Mungu kufanya,
and God see Noah is the only one is righteous before God in that generation,
na Mungu akaona Nuhu ndiye alikuwa tu mwenye haki katika kizazi hicho.
then God is the one to say to Noah, come thou and all their house into the ark.
Sasa Mungu ndiye alimwambia Nuhu, kuja wewe na nyumba yako yote ndani ya safina.
For thee have I seen righteousness before me in this generation.
Aha.
Maana tu ni wewe tu nimeona mwenye haki katika hiki kizazi.
Ni wewe nimeona mwenye haki kizazi
Because he have already done what God has commanded him to do.
to do. Kwa kuwa amefanya yote ambayo Mungu alimwagiza kufanya.
Yeah. By one Spirit we are baptized into one body.
Kwa roho moja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili mmoja.
There is no other way we to be saved.
Hakuna njia nyingine yetu sisi kuongezeka.
Yeah.
To be saved.
Hakuna njia ingine yetu sisi kuokolewa
It is only by to be in Christ.
ni kuwa ndani ya Kristo,
Yeah. To have experience by him.
ni kuwa na kituko chake.
In John chapter 17,
Katika Injili ya Yohana mlango wa 17,
because you see, by one Spirit we are baptized.
kwa kuwa unaona katika roho moja sisi zote
We are baptized into one body
tunabatizwa ndani ya mwili mmoja
by one Spirit.
kwa roho mmoja.
We are baptized into one body by God, who is the Holy Spirit.
Tunabatizwa ndani ya mwili mmoja na Mungu aliye Roho Mtakatifu.
Now,
Sasa
John 17,
Injili ya Yohana mlango wa 17,
by one Spirit we are all baptized into one body. When I see the blood, I will pass over you.
kwa roho moja sisi zote tunabatizwa ndani ya mwili mmoja. Nitakapoiona damu nitapita juu yenu.
Nitawapita. Nothing can harm you.
Hakuna chochote kinachoweza kuwadhuru.
We are reading here verse 14.
Nasoma Injili ya Yohana mlango wa 17 kifungu cha 14.
I have given them their word, and the world hath hated them, because they are not of the world, even as I am not of the world.
Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Yeah. He gave them the word.
Aliwapa neno.
God give Noah the word.
Mungu alimpa Nuhu neno
Yeah. How to build an ark.
jinsi ya kujenga safina,
And he give him now how the construction, how to do it.
na akampa ramani ya jinsi ya kuijenga.
Yeah. And he showed him how to do even the measurement.
Akamwonyesha jinsi ya kufanya na hata vipimo.
And God want to see he has already done it exactly according to the blueprint, and every measurement he has done it exactly as God has told him.
Na Mungu alitaka kuona ameitenda kulingana na ramani, na kila kipimo amekiweka kulingana na vile Mungu alivyomwagiza.
And God want to see even you have done exactly as he has already spoken unto you.
Na Mungu anataka kuona hata wewe umefanya kabisa kama alivyokunenea.
He give the disciple the word. He give us the word.
Aliwapa wanafunzi neno, alitupa na sisi neno.
Anatupatia neno. He want to see how we will take that word and how we will believe that word.
Anataka kuona vile utakavyolichukua neno hilo na vile utakavyoliamini.
Even that tree of guava and peaches, it is the word.
Hata huo mti wa mfije na hiyo rami ni neno.
Ni neno. It come out of the mouth of God.
Ilitoka katika kinywa cha Mungu.
Even those measurements is the word.
Hata hizo vipimo ni neno.
Yeah. He give them the word.
Aliwapa neno.
He give us the word.
Alitupa sisi neno.
And when he see that we have done according to what he has already spoken to us,
Na alipoona kwamba tumefanya sawa sawa na vile alivyotunenea,
then he see you are only a righteousness, you are only righteous man in this generation.
anaona tu wewe ndiye mtu mwenye haki katika kizazi hiki,
And then he take you into the body.
na hapo anakuingiza ndani ya mwili.
Because Christ, kwa sababu Kristo is our ark.
Kwa kuwa Kristo, sababu Kristo ndiye safina yetu.
Kristo ndiye safina yetu.
Amen.
Listen now, after you have done all as he has asked you.
Sikiza sasa, baada ya kufanya yote kama vile alivyokuamuru ama kuuliza kufanya.
19.
19.
And for their sake I sanctify myself, that they also might be sanctified through the truth.
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Neither pray I for those alone, but for them also which shall believe on me through their word.
Amen. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini ni wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Kwa sababu ya neno lao.
Amen.
Neither pray I for those alone, but for them also which shall believe on me through their word. He didn't pray for only disciple.
Wala hakuwaombea wanafunzi tu,
He prayed for others who they will believe him through their word, which is message.
aliwaombea hata na wengine watakaoamini kwa ajili ya neno lao ambalo ni ujumbe.
Ambalo ni ujumbe, ni wa ujumbe wa wakati wao.
Amen.
That they all may be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they may also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me.
Amen. Wote wawe mmoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
And the glory which thou hast given me, I have given them, that they may be one, even as we are one.
Amen. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe mmoja kama sisi tulivyo mmoja.
I in them, and thou in me, that they may be made perfect in one, and that the world may know that thou hast sent me, and hast loved them as thou hast loved me.
Amen. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika mmoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
When Noah now was, God has put Noah in the ark.
Wakati Mungu alipokwisha kumweka Nuhu katika safina,
Noah has passed from death unto life.
Nuhu alipita kutoka mautini na kuingia uzimani.
When the moment he entered to the ark,
Mara tu alipoingia ndani ya safina,
he has already passed from death.
alikuwa amepita kutoka mautini.
He's saved in the ark.
Yeye ako salamani ama ameokolewa ndani ya safina.
When you are inside the body, nothing can harm you.
Unapokuwa ndani ya mwili, hakuna chochote kinachoweza kukudhuru.
You have passed from death unto life because you are in the body.
Umepita kutoka mautini na kuingia uzimani kwa sababu uko ndani ya mwili,
And you are in the body of the believer.
na uko ndani ya mwili wa waaminio.
The one who showed Noah what to do
Yule aliyemuonyesha Nuhu ya kufanya,
is the one who now come and put Noah in the ark.
yeye tu ndiye aliyerudi na kumweka Nuhu ndani ya safina.
After he have already completed to do as he has commanded.
Kama yeye alivyo wakati yeye alikamilisha kufanya kama vile alivyo ameagizwa.
Kama vile alivyokuwa ameagizwa na yeye. That's the way the Holy Ghost does to us.
Amen. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anavyotufanyia.
He does that the same thing after he sees that you have already done what he has already asked you to do.
Akiona umetenda yote aliyokuuliza kufanya,
Then is the one now to come and take you into the body.
anapoona umefanya yote aliyokuagiza kufanya, yeye ndiye anayekuja na kukuingiza ndani ya mwili.
The one who show you how to do is the one again baptize you into the body after he see you have done everything as he commanded you to do.
Yule anayekuonyesha jinsi ya kufanya, huyo tu ndiye anayekuja na kuingiza ndani ya mwili anapoona umefanya yote kulingana na vile alivyokuagiza kufanya.
Because at the time now, no condemnation to them that are in Christ Jesus, those who not walk after the flesh, but they walk after the Spirit.
Kwa sababu hapo ndipo hakutakuwa na hukumu ya adhabu tena kwa walio ndani ya Kristo, kwa kuwa hawatatembea kufuata mwili bali kufuata Roho.
And those who are led by the Spirit of God, they are children of God.
Na wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu.
I think you understand what we are talking about.
Natumai unaelewa kile tunanena juu yake.
That is what we are God requires us.
Hicho ndicho Mungu anatutakia.
He wants us to be in Him.
Anataka tuwe ndani yake.
He wants us to be in the church.
Anataka tuwe ndani ya kanisa.
And you cannot go in heaven if you are not in the church.
Na huwezi kuingia mbinguni kama huko ndani ya kanisa.
And we are not saying this group.
Na hatusemi hiki kikundi.
We are saying the body of Christ, that is the church.
Tunasema mwili wa Kristo ndio kanisa.
Yeah, may God help us.
Mungu atusaidie.
Yeah, let us pray.
Tuombeni.
Jehovah God, that's the thing that we are supposed to do.
Amen.
To do as you commanded us to do.
Amen.
Because God, you want every one of us to be in that body of the believer.
Amen. Amen.
You want us, everyone, to be baptized by that Spirit of God in that one body.
Amen.
And to be in that body, that is the only way that we are sure